Hello guys, I'm back again today with another video. Kujibu wale wasee wali apply green card mwezi wa 10 but wakapoteza confirmation number. So wengi wao wanajiuliza sasa, kama wewe uli apply green card ukapoteza confirmation number itakuwaje? Kuna njia ambayo utapata confirmation number ingine ama kesi yako sasa imeisha tu hivyo? But you are covered, don't worry about anything because unaona result zikiannouncewa mwezi wa tano, result zikiannouncewa mwezi wa tano kutakuwa na okay, pale kwa result huanga ni wewe unaingia website kuangalia, si ati ni KCC watakutumia email. Hapana, KCC haitakutumia email kukwambia umeshinda. Wewe ndiye utaingia katika website ya DV program state.government, DV program state.government. Ile website mlitumia ku apply green card last time, it is still the same website. Utaingia mwezi wa tano kuangalia result zako. So ukienda kuangalia result, kwanza inakuuliza jina lako, surname, inakuuliza date of birth, alafu inakuuliza confirmation number, alafu inakuuliza actually it's like those stuff. Alafu sasa ukiweka hizo maswali inakuuliza hapo una submit, inaweza kukuletea kama your case has been selected or basing on the information provided your case has not been selected. So pale kwa confirmation number, mahali inakuuliza confirmation number hapo chini kuna mahali imekuwekea forgot confirmation number, forgot confirmation number. So wewe usijali because tutakirikia forgot confirmation number. Ukikirikia forgot confirmation number itakuambia uweke email, uweke surname na uweke date of birth, na itaweza kukupatia ku retrieve your confirmation number. So kama wewe ulipoteza confirmation number usijali because it's like the way uko na account ya Facebook, ya TikTok or wherever, ukipoteza confirmation number kuna venye unaweza retrieve back. So don't worry about anything, you are covered. Just wait till result is announced, website ifunguliwe. That's when you will be able to retrieve your confirmation number. So guys, niko hapa, niko New Jersey saizi, niko New Jersey, niko train center ya New Jersey. Okay, nimekuja tu kutembea usiku but tomorrow ama siku ingine naweza plan niwapeleke New York. From here to New York na train ni kitu $20 ama naweza decide kwenda na ferry. Once umekuja US kwenda kutembea state nyingine inakuanga cheap sana, so kujeni US tutembee. It's a beautiful place, it's a nice place. I love it so much. Now the weather saizi ni cold, juu ni winter, although saizi sio baridi sana. So hapa ni New Jersey. Let me show you aloud the way it is. As you can see, hapa ni New Jersey na hii ni train center. So that's all about it. God bless you and God see you through. Bye bye.
Two bus here now.
Yeah.
Two bus have no people.
Two bus?
Yeah, no people.
Yeah, we'll just visit around and then we go back at